Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bana, kutokana na video ambazo zimevuja mtandaoni kwenye Instagram account, leo Nyundo Gossip tumeamua kukuletea kaka yake na KAJALA ambaye atakwenda kutueleza nini mtazamo wake, nini yeye anafikiri ama kipi ambacho atathibitisha kuhusiana na kiki nzima ambayo imeweza kutrend hivi sasa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Tunaye hapa kaka wa KAJALA kwenye line ya simu. Bana, unaongea na mtangazaji kutoka Nyundo TV hapa, natumaini naongea na ndugu yake na KAJALA.
Ya, ndo mimi kabisa.
Bana, kwenye Nyundo leo ama kwenye Nyundo Gossip kuna machache ambayo nataka utujuze kuhusiana na swala zima la ndugu yako KAJALA.
Niambie nakusikiliza, masuala gani hayo?
Tuko tunazungumzia swala zima ambayo sasa hivi lina trend, na maana kaka mtu jalisikia kuhusiana na mahusiano ya ndugu yako KAJALA na HARMONIZE. Ni kweli wameachana?
Hapana, hilo swala mbona halipo sawa.
Halipo sawa. Vipi kuhusiana na swala zima la video za utupu ambazo inasemekana KAJALA ameweza kuzirelease ama kuziachia, ni kweli hili?
Hilo swali haliwezi kuwa vizuri kwa sababu KAJALA mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya kitu kama hiko.
Na je, kama itakuwa imewezekana kufanya hivyo, wewe KAJALA utamchukuliaje?
Hawezi kufanya hivyo. Yaani KAJALA, mimi KAJALA ni mtu ambaye namwamini sana, hawezi kufanya kitu kama hiko.
Je, hapo hapo unasema KAJALA unamwamini vipi kuhusiana na mwanaye Paula pia unamwamini hivyo hivyo?
Paulo pia mimi namwamini kwa sababu Paulo mimi ni kama unajua bwana, mjomba ni mama. Paulo mimi naye ni kama mama yake. Kwa Paulo mimi namwamini sana naye. Ipo vizuri.
Yuko vizuri. Na inasemekana HARMONIZE alikuwa na date na Paula. Hii ulishawahi kuisikia au ushawahi kuishuhudia?
Hapana, iko kitu hakijawahi kutokea. Unajua hiyo kitu hakijawahi kutokea. HARMONIZE hawezi kudate na Paula. Paula wakati huo hamna kitu kama hiko.
Wewe unahisi kwa nini hawezi kudate naye?
Nahisi tu hamna kitu kama hiko, hakiwezi kudate naye kwa sababu Paula ni kijana mdogo, bado anasoma, yaani hawezi kufanya kitu kama hiko.
Wewe unamwamini HARMONIZE kuwa na akili timamu kwa kutokufanya hivyo vitu?
HARMONIZE pia vile vile namwamini, hawezi kufanya kitu kama hivyo. Yaani yule ni msanii na huyu hapa, yani hawezi kufanya kitu kama hiko.
Tunaamini kwamba wasanii ni vioo vya jamii. Kama hizi message ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni na kwenye mitandao mingine tofauti tofauti, ikiwemo Facebook, WhatsApp na Instagram kuhusiana na Rayvanny akiziachia hizo message kuhusiana na HARMONIZE kuwa akimtongoza Paula, hii wewe haijakufikia?
Hilo swala mimi hajanifikia bado, ila nasikia sikia tu juu kwa juu, ila hilo swala ni swala ambalo halina uhakika. Ujue hilo swala SMS, inawezekana mtu akachukua SMS simu na huyu namba hii namba hii WhatsApp wakatumia na SMS zikaandikwa hata jina wakaandika huyu hapa akasave HARMONIZE, akasave huyu mtu fulani KAJALA. Kwa hiyo swala linawezekana. Kwa hiyo swala ni sio, yani haliwezi kuwa official. Kwa hiyo SMS ni kitu ambacho hakina ushahidi kamili.
Jomba, unaonekana kama wewe unajua sana hivyo vitu, kweli haiwezi kuwa na ushahidi kamili. Vipi kuhusiana na hizo video za utupu zimekufikia?
Hapana, hata video hilo swala haliwezi kuwa sahihi.
Je, unamzungumziaje Rayvanny baada ya kwa kile alichokifanya?
Rayvanny kwa kile alichokifanya leo nimekisikia, ila nacho hajafanya vizuri kwa sababu amemdhalilisha mwenzake, hajafanya kitu kizuri. Kile sio kitu kizuri sana kwa sababu yule pale ni msanii, ni kioo cha jamii, alafu na mwenzake ni msanii. Kwa anapofanya vile kuna vitu anaweka uchochezi ndani yake hapo, kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Je, Paula na mamake Frida KAJALA leo hii wanapatikana wapi?
Paula na mama yake wapo Dubai.
Dubai.
Wameenda Dubai kimapumziko kidogo.
Dubai, nani amewalipia Dubai? Inasemekana Wasafi wameweka mkono wao kuelekea Dubai, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Paula ni mtu ambaye mwenye biashara zake mjini, mwenye kampuni ya Biko, mwenye kampuni ya Asasi yupo pale, anaisa katika sehemu nyingi sana Paula. Paula ana mambo yake ya msingi, kwa anatumia pesa zake mwenyewe. Wameenda kupumzika, mimi mwenyewe aliniaga, ameenda kupumzika.
Je, wewe unasapoti Paula kuonekana awe modo kabla ya kumaliza shule? Hii wewe kama ndugu wa karibu wa familia hiyo, wewe umeiafiki?
Hapana, hilo swala haliwezi kuwa sahihi. Inabidi kwanza asome, akishamaliza kusoma haya mambo mengine atafuata.
Mambo mengine yatafuata. Labda tuende moja kwa moja, tuangazie moja kwa moja. Je, kuna wewe unahisi ni nini ambacho kinasababisha WCB kurelease vitu kama vile ambavyo pengine wao kama vioo vya jamii hawakuhitajika kufanya hivyo? Nini unahisi kipo hapo kati?
Mimi nahisi labda kama labda yani labda kuna chuki kati yao, kati ya WCB na HARMONIZE. Unajua HARMONIZE alikuwa WCB.
Tunafahamu.
Kwa labda kuna chuki ndani yake hapo, ndio maana wao wanafanya hilo jambo mradi wamkandamize HARMONIZE. Ila hiyo swala alipo sawa.
Bwana, shukrani.
Wanakosea sana kufanya hivyo.
Paula na mama yake lini wanageuka?
Paula na mama yake kule wanakaa mwezi mmoja at least. Kwa hiyo yani at least Ramadhani yote watafungia kule kule Dubai.
Ramadhani yote watafungia Dubai. Bana, mimi nikushukuru sana kwa taarifa hiyo, na moja kwa moja mamlaka husika watazipitia na watu watapata kile ambacho ndugu wa karibu umeweza kuwafikishia. Shukrani sana.
Basi sawa, asanteni sana.